Sijui tukiwa tofautiana kesi yetu inaenda Afrika Kusini na sheria za Uingereza. Mimi hapa nikienda Tanzania, nikiwa hapa hapa Tanzania nataka niwekeze, je, na mimi naweza kwenda kuweka nani yangu mahakama iwe ya South Africa? Si tuna sheria zetu za nchi, kwa nini mwekezaji asifuate sheria za nchi? Kwa hiyo hapo kuna upigaji na rushwa iliyojaa, umeelewa?
Yaani sana sana. Ah, sasa hivi umesikia sajia hizo tetesi za chini ya carpet ambazo mimi kwa asilimia kadhaa kama naziamini kwamba wanataka kumleta Makonda na Hapi ili wazimishe tu mchongo wa DPW.
Mm.
Akili au matope? Hawa watu wazima kweli hawa? Yaani wapo tayari kuharibu tu ili kuzima mchongo fulani.
Kufichi ndugu zangu, ndugu zangu, sisi cha kufanya kuwatoa wale watu.
Umezisikia hizo stori hizo?
Mimi mwenyewe sikufichi, mimi sijawahi kukaa chama chochote, na lakini nishai kuwaga na kadi ya CCM long time ago, tena kwa kulazimishwaga. Mimi nishapiga mpigia kura Mkapa na miaka 16, niko form 3, yani tumechukuliwa, tumetengenezwa, yani kwa hiyo hawa watu yani sio wa kweli long time. Mimi pigishwaga kura miaka 16 Rombo, chagua Mkapa na Mramba, yani hiyo kitu kila nikikumbuka ni, yeah, yeah, mekuja tunatolewa, mi sijafika, niko form 3, yani niko form 2, sijafikia umri wa kupiga kura, lakini nilienda kupigishwa kura.
Yeah, walikuwa wanapita mashuleni wanatoa pesa, si ndio kipindi kile?
Na si kipindi kile ukiwa mdogo unaambiwa unaenda kupiga kura, unafurahia kwenda kukue kwa rangi tu kidole, na tunaambiwa kabisa unaenda kuchagua Mkapa pale. Kwa kipindi kile nakumbuka Mkapa mwenyewe alipigwa chini na Mrema ile, lakini tulisukumwa wanafunzi kwenda kumpiga chini Mrema. Mrema alikuwa achukue, ni wanafunzi wote Rombo nzima tulifanyiwa hivyo, Kilimanjaro Boys na Mfua wote. Kwa hiyo yani ni wizi wa nyingi, ni hao watu tuwaondoe, tuanzisheni nchi yetu upya.
Hatari sana.
Nchi imeharibika, hatuna watu, wana shida kila siku. Kikaa mtu akikuandikia message dakika 2 ni hela tu, kukupiga mizinga tu, tunaumia sisi, alafu wao wanakula tu, yani hawatengenezei watu njia. Mbona ni rahisi sana yani mtu kuingia pale unapata mishahara mizuri. Nini kinachowafanya mpaka wanataka kuwa mabilionea? Yani viongozi wa Afrika wote wanaingiaga kwenye serikali maskini, lakini wakishamaliza wanakuwa ndo matajiri. Sasa hii mchongo huu lazima katiba tubadilishe katiba na hawa watu waondoke. Hawa watu wana system mbovu, kwa sababu hawachukui watu vichwa wote mambumbumbu, kuanzia yani huyo Nape mwenyewe mbumbumbu, yani ukimsikiliza tu maongezi yake yani.
Hata yule mama mtaje tu, wala usiogope. Ukimsikiliza hata anavyoongea tunagundua naye hamna kitu.
Sasa hivi mimi nilikuwa namsikiliza kwenye kafungua hapa kafungua room, anatoa hotuba, nimemsikiliza dakika 2, yani kaongea dakika 10 ni kutaja majina tu ya watu, dakika 10 nzima.
Huyo ndo bomu kabisa.
Kaona huyu maza anajizungusha zungusha tu hapa, hawa watoto wa watu JKT wanaishi kwa tabu kule, wana kama kuna kipindi niliendaga kuchukua hoteli yao pale Ndege Beach, nikakaa pale kama siku 20, nimekaa pale kila siku naviona vimbwa vidogo vidogo eh, vium- viumbwa vidogo vidogo vimekaa pale pale kwenye swimming pool, naenda kuogelea, nakuta anasema vimbwa vizuri, jamaa JKT kavishikilia, anaambia "Ah, vya waziri huyu."
Na naifahamu sana ile. Mzee wangu kafanya kazi pale muda mrefu.
Yani kila siku yani mtu yani yuko JKT kwenda kujifunza, lakini anaenda kukaa na mbwa wa waziri Bushwangwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nchi inaenda yani kiajabu ajabu sana, inabidi tuikomboe hii nchi. Viongozi lazima watuheshimu, ndio tutaendelea bana.
Ya, inatia hasira sana.
Mi.
Naomba nimsikie moderator hapa. Dada Lifu, mambo mzima sasa?
Poa, niko ofisini mtu wangu.
Ah, poa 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 poa, wala tu sijali.
Baadaye nitasikiliza tu. Mm.
Okay, Tanganyika uliblinki, karibu bana, tuzungumze. Tupo wachache hapa, tunaweza tukazungumza tu kwa ku.
Yeah, asante asante kunipa muda wa kuchangia kidogo. Yeah. Kweli hawa jamaa wametukasirisha kwa sasa, yani Utanzania wameweka pamba masikioni, hawataki kutusikia. Alafu wanachofanya sasa hivi kuaminisha Watanzania wanachofanya ni kitu cha maana. Sasa bidii inabidi iwekwe kwenye kupambana nao kwenye hizi misinformation, habari za uongo wanazozituma kule. Yeah. Ukweli yani wana.
Najua sababu wameshindwa hata kuwatumia wanasheria wa serikali kuiongelea issue, yani wanasheria yoyote, majaji hawataki kuhusika na hii scandal. Sasa tunabidi tujipange kwenye vikosi tofauti tofauti, vikosi vya kueneza nini, wakitoa taarifa zao za uongo tunazijibu kwa hoja, kutumia mitandao yoyote, kutumia YouTube, kutumia Facebook kama je hapo alipotumia WhatsApp, TikTok, Twitter, kote kueneza kuhakikisha watu amini Watanzania wote wanapata taarifa sahihi kuhusiana na bandari, kwa sababu pressure inavyozidi kuongezeka, nadhani ndio masikio yao yatazidi yani watafika sehemu wataona either waachane na hii kitu au wachomoke, wabadilishe mkataba. Na pressure inabidi iende pande zote mbili, iende kwa spika wa bunge na rais, yani, kwa sababu hao ndio wameshikilia sehemu mbili zenye za nchi ambazo sio wanatulia, inabidi aondoke, yani hao watu wawili wanabidi watuachie nchi yetu yani. Ndio hicho nitaka kuongezea.
Yeah, ni kweli kabisa sio unachokisema. Yeah, ni kweli kabisa. Bwana Bernardo, karibu. Haleluya. Jukwaa liko wazi bwana, fungua mic.
Eh, yes, Mr. Ru hapa. Mambo vipi?
Mambo safi, ila ndugu yangu nabadilisha sana majina bana. Tatizo nini? Wewe kwa wiki tu na majina karibu 30 rafiki yangu. Sauti tu ndio imekushinda kubadilisha.
Ah,
Anyway, karibu.
yani mi sijui tatizo nini kwamba kwani hapa waliweka option ya kubadilisha jina kuna ubaya gani?
Haya bana, ndugu yangu, haya bana, karibu karibu, tuambie kwa nini unasapoti mkataba ule wa DPW?
Kwani mimi sijawahi kusapoti mkataba bwana.
Ah, nakuchokoza tu.
Mimi mimi na support uwizi, mimi na support uwizi. Mimi siwezi kusapoti nchi inaibiwa, nchi ina, inaenda kwa watu wachache. Huu mkataba unaenda kuwasaidia watu wachache. Ni mkataba wa ovyo. Wataenda kufaidika watu wachache, watoto wa wakubwa. Mm. Nchi inaenda kupewa kwa watoto wa wakubwa. Mm. Inawezekana sehemu ya nchi ikawa ni ya watu wachache. Mm. Ni shida. Nyie bwana, endeleeni kufanya harakati zenu anytime mnapopata muda kuendelea kwenye hizi room, kuendelea kuhamasisha hapa na pale, kwa sababu sisi tunatigwa na mambo mengi ya kiofisi na nini. Tukipata muda kidogo wa kuja hapa na kuendelea kuunga mkono, sio mbaya eh. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kazi yenu iliyotukuka, kwa sababu kwa kweli taifa linahitaji watu kama nyie, mko tayari kupoteza hata ajira zenu na kuendelea kulipigania taifa lenu. Ndio uzalendo wa hali ya juu, ni uzalendo kwa kweli. Mimi sina cha kuwalipa, kuwatia moyo tu Nyankumbi na wengineo ambao mnakuwa mkilipigania taifa lenu muda wowote, wakati wowote. Eh, eh, kuna kitu nataka nimekiona kwenye mtandao sijaelewa, Nyankumbi, nataka uliopita ya nyuma,
Kitu gani kaka?
unaweza ukaipa ufafanuzi. Kuna video nimeiona yule tajiri wa nchi ya yuko na kidada wako kama kwenye mbuga.
Emirat nadhani hiyo wakati wa Kikwete walivyowauzia.
Ni ilikuwa ni kipindi
Kipindi cha Kikwete Kinana Kipindi cha Kikwete na ndivyo alivyokuwa anawauzia. Sasa Emirati yeye mwenyewe alishuka huyo mfalme kuja kutizama maeneo hapa.
Ah, okay. Kwa sababu nifikiri hivi ya sababu nimeiona kwenye eh,
Sasa juzi, kwa sababu ndio waliuza hiyo Loliondo kwa Wamasai wakachukua hela, ndio maana kipindi cha kilichopita cha Magufuli alimuondoa kwa ajili ya hicho, ila wamemrudisha na ni kama mpiga debe wa nini wa hii bandari, yani kwamba Waarabu wanamwamini kumpitia yeye, ndio maana yuko pale. Ungeona kuna hiyo mikutano ya kina nini ya CCM, mimi nawaita chama cha majambazi, alikuwepo pale mbele kuna ile kamati, yeah. Na yeye anahusika sehemu kubwa ya kuuza bandari.
Hivi huyu mzee Kidaa hatosheki tu, eh? Hivi hela huwa haziwatoshi, eh?
Na ulafi, unajua ulafi kitu.
Hawajui kama kuna vizazi vinakuja, hawajui kama kuna vizazi vitakuja, eh?
Bwana Benardo.
Sikusikii vizuri bwana, sikia unakatakata, sikusikii bwana, unakatakata yani sijui uko kwenye mtandao mbovu.
Ya mtandao mbovu.
Yeah, nina tatizo la mtandao hii wiki nzima kaka. Endelea, endelea, endelea kuzungumza.
Yeah, ndo nasema huyu mzee sijui hela hazimtoshi. Unajua kuna umri mwingine hata ukifika basi unakuwa na huruma. Sijui bwana,
Mzee nani huyo?
ndio hivyo. Unasema
Mzee nani?
naongea na nani?
Ah, ah, unaongea na group.